E bana, by the way, leo niko na mgeni wako studio ambaye pia ni moja kati ya wachambuzi wazuri wa masuala ya kimuziki. Amefanya kazi kwenye redio tofauti tofauti hapa Bongo na vituo tofauti tofauti vya TV. Sasa ataweza kutuchambulia mambo mengi kuhusiana na HARMONIZE, lakini taarifa zote kuhusiana na HARMONIZE, Hamonenga, Jeshi Tembo, mnyama mkali Rajabu Abdulkahari all the way from Mtwara, Tanzania. This time around tunafahamu yuko nchini Marekani. E bana, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Sasa kwa mtu ambaye hakufahamu vizuri na hawajawahi kukusikia, hawajawahi kusikia the way ambavyo umekuwa ukichambua masuala tofauti tofauti ya kimuziki, unafahamika kama nani?
Nafahamu kama Rajabu kutoka Mtwara.
Umefanya kazi redio tofauti tofauti hapa Bongo, pia Mtwara penyewe umeanza kufanya kazi toka ukiwa Mtwara, na HARMONIZE ni kijana wa nyumbani kwenu. This time around yupo anaiwakilisha Tanzania nchini Marekani. Hii unaichukuliaje bosi wangu?
So kama unavyojua Konde Boy hapa Mtwara anajulikana sana na ni mtu anayejituma sana. Kwa hiyo kama wana Mtwara ni fahari kuwa naye.
Yeye sasa tutaweza kupiga story mingi mingi kuhusiana na show nzima ya HARMONIZE, wewe ambavyo anaendelea kukiapenisha, lakini in case you don't know, mtu mzima HARMONIZE ataweza kufanya show zake tofauti tofauti, lakini moja kati ya show babu kubwa ambayo atakuja kuifanya ni show ya One Africa Music Fest ambayo ataifanya itakuwa ni Oktoba mosi 2021, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinategemewa sana kwa sababu anaiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kaa karibu na mimi, tunaenda kupiga story na Mr. Rajabu, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section mwishoni mwa video hii. Na kama ni mgeni, tunaona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari na familia yetu ya Elly Media ambayo utakuwa ukipata zile mfuatano zote kali. Eh bana, sasa tuendelee. Umesema HARMONIZE unajivunia kuona HARMONIZE kile kitu ambacho anakifanya, lakini pia kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku za hivi karibuni HARMONIZE ameachia mziki ambao ni aina ya mapiano na ni moja kati ya ngoma ambazo zimekiki sana, ngoma zake kama Teacher, Sandakalawe. Kwa upande wako wewe kama moja kati ya watu ambao umekaa kwenye game kwa muda mrefu, unalizungumziaje hili swala?
Kusema kweli Hamonenga kama Hamonenga kwa sasa hamna mkali zaidi ya HARMONIZE kwenye mziki wa mapiano. Yeye ndo anatisha. Na kulihakikisha hilo, mziki unao trend namba 1 sasa hivi YouTube ni Teacher kama Teacher.
By the way, ngoma ya Teacher ya mnyama mkali HARMONIZE this time around, kama ambavyo umeweza kuongea Mr. Rajabu, ina zaidi ya watazamaji milioni 3 kwenye mtandao wa YouTube, na tunafahamu HARMONIZE ameipandisha ngoma hii ni siku kadhaa zimepita siku kama siku 5 hivi kama sikosei, si ndio? Zimepita zaidi ya wiki, lakini kwenye mtandao wa YouTube imetazamwa na watu milioni 3,300,000 ikiwa imepata comments zaidi ya 8,900 na imemaliza wiki moja hivi.
Zaidi ya wiki.
Imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima HARMONIZE ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000. Sasa lakini haujanijibu swali langu kwamba unalizungumzia vipi? Watu wanadai mapiano inaua mziki wa Bongo Flava. Wewe unalizungumzia vipi hili mwisho?
Swala zima ni kutafuta soko. Sio kwamba anaua mziki wa Bongo Flava. Mziki wa Bongo Flava upo, lakini ni kutafuta soko ili tujulikane nje, watu wengine waweze kusikiliza mziki wetu. Yeah.
Kwa hiyo nahisi itatutangaza hii ya kutengeneza mapiano now and then tunatengeneza mapiano mapiano. Unahisi singeli zitapata nafasi ya kuja kutoboa worldwide kwa sababu singeli ndo tunaamini ndo mziki wetu?
Cha kwanza ni kutafuta soko na uje utangaze la kwako. Sasa bila kuwa na exposure hautaweza kutangaza kitu ulicho nacho.
Kwa hiyo vijana wafanye tu mziki, watafute hela and all that.
Wakisha kusanya fan base ya watu wengine wakaweza kuteka masikio ya watu kutoka nje, na wataweza kutangaza kitu chao kilichomo ndani.
Kijana wako HARMONIZE kwenye ngoma ya Teacher kuna mstari ambao anasema kwamba yeye alingishi hela wala vitu ambavyo anavimiliki, na akasema kwamba mara mia mwanae wa Cinderella kwa sababu yeye hapendagi makiki. Watu wengi waliweza kutafsiri mstari kama ni mstari ambao unaenda kwa Diamond Platnumz, Kang Soze Chibudi Chibudenga sema kutoka katika mbuga ya Tandale Nasibu Abdul. Watu walikuwa wanategemea kwamba ni moja kati ya mstari ambao wamemlenga bosi wake wa zamani. Sasa we kama unaona ni sahihi kumdisi bosi wako wa zamani au unalizungumzia vipi hili swala?
Hiyo ni sanaa tu. Hiyo swala analofanya ni kutupa jiwe gizani. Ukihisi ndo limekupata wewe basi utajijua.
Lakini kijana yeye ameweza kufikisha ujumbe kwa mtu ambaye anategemea amemfikishia.
Yeye anayemjua yeye. Wewe ukihisi ni Nasibu sawa, ukihisi ni wewe sawa tu.
Tuko pamoja Mr. Rajab. Sasa kitu kingine pia ambacho amekiimba Harmonize kwenye ngoma yake ya Teacher, anakuambia kwamba alingishi vitu anavyovimiliki kwa sababu wana mtaani wanadhiki. Lakini siku ya jana aliweza kuposti kipande cha video fupi ambayo inamuonesha akiwa amemwaga pesa mingi sana kuweza kununua chain fulani hivi akiwa USA. Sasa watu wengi wameweza kwenda kusema kwamba mbona kama anatuzingua, juzi kasema alingishi hela afu wana tunadhiki na katulingishia kwa namna fulani. Kwa upande wako unalizungumzia vipi?
Kusema kweli na hapo ameniacha njia pana kwa kweli. Sema analijua mwenyewe alichokuwa analenga. Huenda basi tu mistari iliingia studio akapita nayo.
Unahisi msanii kutamba na vitu ambavyo anavimiliki kama ambavyo tumeona Diamond Platnumz anatamba na Rolls Royce juzi kati, Harmonize ndio hivyo chain ndio that, Makonde Village, mavitu tofauti tofauti. Unahisi ni moja kati ya issue ambazo zina mboost kimuziki?
Naweza nikamquote kijana wetu Nasibu kipindi fulani alikuwa anasema anaonyesha hivyo kwa ajili ya kuinspire watu. Sema kila mtu ana mtazamo wake. Wewe ukihisi kwamba unakuwa inspired ni vizuri, ila kuna watu wengine wanakuwa wanahisi kama vile unavimba fulani hivi. Kwa hiyo kila mtu anachukulia kama mwenyewe anavyokuwa anafikiria. But kwangu ni vizuri, maana wanakuwa wanafanya kazi sio mbaya, ni chaguo lao kuweza kuboost vitu ambavyo wamefanyia kazi, maana ni tunda la jasho lao.
Yeah, hayo ni maneno ya Mr. Rajabu ambayo tuko naye studio siku ya leo. Anakuambia kwamba mtu kulingisha vitu ambavyo anavimiliki ni moja kati ya njia ya kuweza kuwa inspire vijana wengine. Lakini by the way pia speaking of Harmonize, kuna vitu vingi ambavyo vimehappen kwa upande wa Harmonize. Kuna msanii mchekeshaji ambaye anafahamika kama Stan Bakora, unamfahamu?
Namfahamu.
Stan Bakora bwana, kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mapema hii leo ameandika hivi: "Teacher, kama kuna goma lingine acha bana huko huko ulipo, maana huku ushuzi plus upuuzi mwingi." Na Harmonize akaja keke moja ya kushangaa. Wewe unahisi Stan Bakora ambacho nakisema yuko serious au ni pati yake ya kuigiza kwamba Harmonize aachie goma jingine huku anachokifanya ni yani si kitu kizuri akiwapendezeshi mashabiki? Unahisi Harmonize ndio mtu ambaye anastahili kuachia ngoma this time around hata kama yuko nje ya nchi?
Stan Bakora kama navyomfahamu Stan Bakora ni mtu wa masiara sana. Kwa hiyo mimi sikumchukulia serious kwa kauli yake hiyo. But Harmonize kama anataka kuachia ngoma, aachie ngoma. Sisi tunataka burudani tu. Cha muhimu ni burudani.
Burudani, mziki mzuri. Alafu tunafahamu kabisa kwamba bosi wa Diamond Platnumz bosi wa zamani wa Harmonize ambaye ni Diamond Platnumz aka Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wanapenda kumuita Nasibu Nyange this time around. Ameachia ngoma yake, by the way umebahatika kuitazama?
Nitaachaje?
Ngoma inafahamika kama Naanzaje, kama ambavyo umesema utaachaje. Ngoma ya Naanzaje kuna vipande ambavyo anasemekana amemuiga Harmonize, na vipande hivyo kuna kipande ambacho ameshika pikipiki fulani hivyo watu wanasema amekopi kwenye ngoma ya Harmonize na Anjella. Kuna sehemu fulani Mike ameivalisha kama ua, wanasema amekopi show ya Harmonize ile ambayo aliperform kwenye sick.com. Sasa hiyo naizungumzia vipi? Kuna namna gani hapo?
Bongo kwa haya mambo sio mageni. Kwa hilo swala la kukopiana sio geni, maana kabla ya video ya Diamond Platnumz kuna video ya Jeje ambayo sini kama hiyo hiyo ilionyeshwa. Kwa hiyo mimi sidhani kama amekopi tu, ni idea za madirector labda kushabihiana basi tu.
Unahisi kuna haja ya wasanii kusajili kazi zao COSOTA ili inapotokea kila mtu amekopi au kuna mtu amekopi kazi zao wawe wanalipwa zile fidia? Unahisi kuna haja kwenye situation kama hizi?
Kusajili ni muhimu, maana wanakuwa wanalinda kazi zao, na ikitokea shida yoyote unakuwa una njia ya kisheria ya kukusaidia. Kwa hiyo kusajili ni muhimu sana.
Asante sana mheshimiwa. Sasa neno la mwisho, ushauri kwa mashabiki ambao wanasikiliza game la muziki wa Bongo Flava, unaona wapi Bongo Flava miaka miwili ijayo? Neno la mwisho.
Bongo Flava mimi ninachoamini inakuwa na wasanii ni wengi, kwa hiyo tuzidi tu kuwasupport kuliko kuwa criticize. Basi.
Asante sana aisee. Huyu ulikuwa ni Mr. Rajabu all the way from Mtwara, ni moja kati ya watu ambao wamefanya kazi redio nyingi hapa Tanzania.
Video nyingi hapa Tanzania na TV tofauti tofauti. Sasa kikubwa ambacho ameweza kushauri ni kwamba vijana waendelee kupiga mapiano, lakini pia HARMONIZE kama kuna goma jingine aweze kuachia kama watu ambavyo wameweza kusema. Eh bana, tunategemea kwamba na maoni yako utaweza kudropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Eh bana, na sign out.